Mradi wa ujenzi wa utoaji huduma za jamii ulianza Machi 2023 na kukamilika Juni 2025. Mradi una eneo lenye ukubwa wa kilomita za mraba 2509. Mradi huu upo kijiji cha Bugumangara A, kata ya Nyanguge. Lengo la mradi ni kuuza vifaa vya ujenzi ndani na nje ya Magu na kusogeza huduma kwa wananchi. Aidha, mradi umetengeneza ajira za kudumu na za muda mfupi kwa wakazi wa wilaya ya Magu. Gharama za mradi. Mradi huu umegharimu jumla ya shilingi milioni 700 ambazo zilitumika kwa ajili ya ununuzi wa eneo, ujenzi wa jengo, vifaa vya ujenzi na ofisi zake, gharama za kuhifadhia vifaa vya ujenzi na nyumba ya makazi. Mafanikio ya mradi. Mradi umefanikiwa kutoa huduma za vifaa vya ujenzi kwa gharama nafuu kwa wakazi wa wilaya ya Magu, kwani kampuni huagiza vifaa vya ujenzi kutoka viwandani ndani ya nchi. Mradi umefanikiwa kutengeneza ajira za kudumu 23, kati ya hao wanawake ni 8 na wanaume ni 15, na za muda mfupi 31, kati ya hao wanawake 11 na wanaume 20. Hitimisho. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa 2025, napenda kuchukua fursa hii kuishukuru serikali ya awamu ya 6 chini ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pia tunakupongeza wewe kwa kuteuliwa kuwa kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa 2025 pamoja na wakimbiza mwenge wenzako. Kwa heshima tunakuomba uzindue mradi huu wa kutoa huduma kwa jamii Kamata Plaza.
Kaka yetu na kijana mwenzetu huyu, yeye ni mzaliwa wa Tanzania, ni mzawa wa eneo hili na ni Mtanzania kweli kweli. Naomba tumpigieni makofi mengi sana. Na hiki ambacho amekifanya leo hii ni miongoni mwa jitihada kubwa ambazo ameenda kumuunga mkono Mheshimiwa Rais. Leo hii Mheshimiwa Rais kupitia wanahabari atakapoona jambo kubwa kama hili ambalo limefanywa na Mtanzania halisi, kwa kweli ataendelea kujionea faraja. Na mimi niwashukuru sana wana mafamilia yake yote pamoja na timu yake yote ambayo wanashirikiana juu ya kutoa huduma katika eneo hili. Naomba tuwapigieni makofi mengi sana. Na mimi nina imani haya ambayo anayafanya ni kutokana na mapenzi aliyokuwa nayo ndani ya taifa hili. Alikuwa na uwezo huyu wa kusema hata asirudi Tanzania hapa, kwa sababu angelisema anafanya biashara maeneo ya mbali, lakini pia angelisema hata sihitaji kufanya biashara nyumbani, nitafanya mikoa mingine ikiwemo Zanzibar, ikiwemo Morogoro na mengineyo huko. Lakini akasema hapana, madamu mimi nimezaliwa ndani ya jiji la Mwanza, ndani ya wilaya ya Magu, lazima nianzishe kitegea uchumi kwa kuwasaidia wengi ndani ya wilaya ambayo nimetokea. Na haya ndiyo maana hata na nyinyi wananchi mmeendelea kuhamasika kwa wingi juu ya kumuunga mkono kijana mwenzenu. Tayari yeye ameshaweka uzalendo wa hali ya juu kwamba yeye amehitaji kuanza nyumbani, na ndiyo maana leo hii ameajiri vijana wengi ambao wanafanya kazi katika eneo hili. Ni kutokana na mapenzi makubwa na imani aliyokuwa nayo, na naamini hawa ambao wamewaajiri sio kama wote ndio wanatoka ndani ya familia yake. Wapo ambao wanatoka katika familia tofauti, na wengine pengine amewajua baada ya kuona nini ambacho kinafanyika hapa, ambao wakahitaji na wao kuja kufanya kazi, na wengine akaridhika nao ndio wakaendelea nao mpaka muda huu. Ni kwa sababu ya mapenzi aliyokuwa nayo. Sisi wajibu wetu kama wananchi lazima tumuunge mkono kwa kazi hii ambayo anafanya. Tunatambua wengi huko leo hii wanaendelea kujenga, wengi leo hii wana marafiki zao wanajenga makampuni, wengine wanajenga miradi mbalimbali. Ni jambo jema na ni jambo zuri kuja kumuunga mkono kwa hiki ambacho anakifanya. Mwenzetu anauza vifaa vya ujenzi katika mambo mbalimbali. Tunatambua wananchi wengi mnao watu wenu, wengine ni mainjinia na wengine ni wakandarasi. Basi tuendelee kumuunga mkono kijana wetu huyu.